Kama unavyoona mpaka kufikisha jina la Dogo Sillah kuitwa Dogo Sillah sio jambo dogo. Sasa hivi ana subscriber karibia 162,000 YouTube yake. Huyu jamaa kila tarehe 22 ana uwezo wa kuingiza kama milioni 1 na upuuzi. Kwa hiyo ni baba sasa hivi tunakula kwa ajili yake.
Baba Sillah umepigwa chini na Dogo Sila.
Yes. Hapo nakosea. Kwa sababu gani? Nimejipiga chini mwenyewe. Ningeamua mimi nijiweke mbele, yeye asingekuwa Sillah. Alivyoonyesha kipaji, nikajiweka pembeni, nikamwekea nguvu. Ndio maana akawa Sillah.
Na kweli tuliona muda mrefu zaidi tukiangalia baada ya Baba Sillah kuona muziki umeshamili kwake ukapanda, lakini hatimaye tukamuona sasa Baba Sillah ameshuka, tukamuona Sillah anawika, kila mtu anamtaji Sillah afanye naye ngoma, kila mtu kwa Mwanza na imani Sillah ndio mfalme wa muziki. Kweli si kweli?
Sio Mwanza tu. Nitafutie hapa Dar es Salaam. Tafuta hapa Dar es Salaam. Yaani katika watoto wote wanaoimba mziki, mtafute msanii anayefanya vizuri, anaozungumziwa, wale wasanii wenye umri mdogo, kama hujamkuta Sillah. Kwa hiyo Sillah ni kwanza ndio msanii mdogo alio inspire watoto wengi au wazazi wengi wakawaruhusu watoto wao wafanye mziki. Kwa hiyo huyu ndio top wa watoto wote wa madogo wote Tanzania, achana Mwanza, Tanzania hii Dar es Salaam na Dar es Salaam wake, lakini Dar es Salaam ndio amewafungulia Sillah. Amewafungulia huyu jamaa.
Bwana Dogo Sillah, ulipokea vipi baada ya kuona baba amekupa nafasi ya wewe kuwa mwanamuziki na kuwa mwimbaji, baada ya kukwambia bwana sio kukuvunja moyo, kukwambia achana na muziki niache mimi baba yako? Ulipokeaje zaidi Dogo Sillah?
Nilipokea vizuri kwa sababu nilikuwa napenda na nilikuwa natamani kufanya. Ndiyo, nilikuwa natamani kufanya mziki. Kwa hiyo nilimuomba kama alivyosema na akanifanya mpaka sasa hivi nafanya hivi. Ndiyo.
Hapo hapo baada ya wewe kuonekana una kipaji, mdogo wako pia alikufuata wewe, alimfuata baba ama alimfuata nani?
Kinachobakia ndo kinachoishi.
Baba Sillah, tulijua hili kwanza. Khan Sillah tumemwona naye ana trendi sana. Baada ya hapo tulijua kwamba alikufuata baba na mimi nataka nifanye muziki, au ilikuwaje zaidi Baba Sillah?
Khan Sillah ana historia ndefu. Khan Sillah alilelewa sehemu nyingine, ni watoto wangu, lakini yeye alilelewa umamani. Yaani huyu aliondoka kwangu akiwa na miezi 8. Lakini baada ya Sillah kufanya mziki miaka kama 5 iliyopita, wakati amehiti Sillah, huyu ndio kuambiwa yule ni baba yako na yule ni mdogo wako. Kwa hiyo akaja, alipokuja naye hatukujua kama ana talent. Alifanya nyimbo ya kwanza inaitwa Makwenye Kwenye, ndio akaonyesha bala lake. Na huyu ni hatari kuliko Sillah. Afai. Huyu ni hatari kuliko Sillah, ana sauti yake hiyo. Ni hatari. Nadhani kama umemfuatilia umeona uwezo wake. Ana toni nzuri sana katika uimbaji.
Anawaimbisha watoto wenzie.
Anaimbisha vizuri. Kwa hiyo ni kwamba nashukuru Mungu nimepewa familia yenye vipaji.
Dogo Sillah, ulijisikiaje baada ya kuletewa mdogo wako ukaambiwa huyu ni mdogo wako Khan Sillah?
Nilijisikia vizuri kwa sababu mimi napenda kuishi na watu sana. Kwa hiyo huo muda nilikuwa niko peke yangu. Kwa hiyo nilipomwona mdogo wangu nilifurahi. Kwa hiyo niko naye na tunaendelea kuishi. Ndio.
Khan Sillah, umepoa. Umepoa. Sio Khan Sillah yule tunakuzoea unachezesha watoto. Khan Sillah vipi kwanza?
Poa.
Mzima? Vipi safari ya Mwanza imekuchosha nini?
Mzima. Hapana. Hapana.
Bwana, ulijisikiaje zaidi baada ya kuambiwa bwana kaka yako mwimbaji? Na wewe ukaje sasa na wewe ukasema sasa na mimi kaka nataka nimzidi.
Nijisikia vizuri sana. Nijisikia vizuri sana.
Jisikia sana vizuri.
Ndio.
Kuna nyimbo ambayo umeimba nayo ukiangalia wewe alikufunika au ulimfunika ile?
Nilimfunika.
Kweli sana. Bwana, huyu ni Khan Sillah, tuliona nyimbo yao moja akifanya na kaka yake na hatimaye kaka tuliona kweli amepigwa chini na Khan Sillah. Khan Sillah, hongera kwanza sana.
Asante.
Mzingatie kaka yako na baba, sawa?
Ndio.
Bwana, tunakuja kwa Baba Sillah. Bwana, leo ni siku mwananchi, tunatarajia kukuona pale jukwani leo.
Hapana, sio mimi. Mtarajie kumuona Sillah kwa sababu Sillah ndio aliyopokea mwaliko Sila ndo alopokea mwaliko, lakini mbali na kupokea mwaliko leo pia kwa sababu aliombwa na wanayanga atengeze nyimbo kwa ajili ya Yanga, au sio, na katengeza singeli nzuri sana ambaye tumeishaiachia, iko YouTube pale. Na leo tuliamua siku ya leo pia tuchukue baadhi ya klipu kama video ambazo zitaingia katika video yake zitoke. Kwa hiyo muda wote ambao unatuona hapa tuko tunazunguka, tunaongea na mashabiki, lakini tunaongea na waandishi wa habari kama nyinyi pia. Pia ni moja ya kukamilisha pia video yake pia hiyo kwa ajili ya timu yetu pendwa, timu ya Yanga, kwa sababu sisi ni wanayanga dam dam, na tumesafiri kutoka Mwanza ujue mpaka kufika hapa kwa sababu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga iko damuni, na niko na timu yangu nzima, niko na Mama Sila mdogo, niko na wake wawili, yani na Mama Sila mdogo, Mama Sila mkubwa, niko na familia yangu, timu yangu yote, kangamoko wangu, madansa wangu. Kwa hiyo timu yetu nzima tumeingia hapa.
Tulihitaji tumuone Mama Sila, tutamuona kweli hapo?
Mama Sila utamuona, lakini ametoka kidogo kwa sababu sasa tumekaribia kuingia ndani. Tulikuwa tuna shuti, tumemaliza, nadhani atakuwepo muda sio mrefu, ataonekana maeneo haya hapa na mtapiga naye story.
Bwana, hizi familia umezioa kwa ndio unaishi nazo ndani?
Naishi nao wake zangu wawili na wanasapoti tunachokifanya, na tunaishi nyumba moja, tunapiga show tukiwa pamoja. Kwa hiyo maisha yote tunafanya tukiwa wote. Yeah, la sana.
Bwana Baba Sila, mtaalamu wa muziki.
Yeah. Ndio hivyo.
Asante sana.
Asante.